Ulimwengu ukiendelea kumuomboleza Malkia Elizabeth wa Pili, meja mstaafu wa kikosi cha jeshi chini ya utawala wa marehemu Elizabeth, Shadrack Mutia Muiu, anamwenzi marehemu kama chanzo cha kuwepo kwa kikosi imara cha jeshi hadi sasa.
Naam, Seth Olale aliungana na Meja mstaafu Muiu nyumbani kwake eneo la Sultan Hamud, Kaunti ya Makueni, ambapo alisimulia ushirikiano wake na marehemu Malkia Elizabeth, mwana mfalme Philip, mumewe wa marehemu Malkia katika enzi za Ukoloni.
Shadrack Mutia Muiu mwenye umri wa miaka 82 na ambaye ni mmoja wa mwanzilishi wa kikosi cha kwanza cha jeshi la taifa kabla nchi kupata uhuru, alipata taarifa kuhusu kifo cha mkuu wake wa jeshi wakati huo, Malkia Elizabeth wa Pili, akiwa kwenye shamba lake la Sultan Hamud, Kaunti ya Makueni. Na baada ya kuthibitisha taarifa hiyo kutoka kwa wenzake waliostaafu kwenye kikosi cha jeshi cha King's African Rifle walioko nchini na wengine Uingereza, Muiu moja kwa moja alimweleza mkewe Esther, ambaye alipata elimu kutokana na amri ya Malkia Elizabeth wa Pili. Meja mstaafu Muiu ambaye alijiunga na kikosi cha jeshi cha King's African Rifle mwaka wa 1958 wakati Malkia Elizabeth wa Pili alikuwa ndiye mkuu wa jeshi hilo, anasimulia jinsi Malkia Elizabeth alileta nidhamu kwenye kikosi hicho.
Wakati tuliingia simba usiku zinaanza kuja. Bahati nini hii nomadic tribe nilikuwa natukana moja. Wakati nataka kuruka, then natandika. You know, your neighbor all the time. Huh? Okay? Who is my neighbor? Ni next to you. Ndio naona that cohesion in the forces. Yeah? It's security organs, sort of police na kila mali. Hiyo ndio inafanya Kenya kusimama.
Muiu alijiunga na jeshi la King's African Rifle akiwa na umri wa miaka 18. Muiu pamoja na wenzake akiwemo jenerali mstaafu Mulinge ndio walikuwa kwenye kundi maalum la Second Lieutenants ambacho kilipokea mafunzo maalum nchini Uingereza kabla ya kurejea nchini miaka ya 60.
We came to Africanize Kenya, the first parade, 1963, in June. Okay, I was commanding first platoon, A Company, 3rd Battalion by that time, eh? So second lieutenant. Then from there the work started to date.
Tofauti na babake Mfalme George wa Sita, Malkia Elizabeth alikubali wito wa mataifa hasa bara Afrika kupata uhuru kutoka kwa utawala wa Uingereza, na mamlaka ya utawala wa jeshi yakakabidhiwa Mzee Jomo Kenyatta tarehe 12 mwezi Juni mwaka 1963. Mkewe Meja mstaafu Muiu, Esther, ambaye kwa sasa ni kanani katika kanisa la Anglikana, anasimulia jinsi alibahatika kupata elimu kutokana na amri ya Malkia Elizabeth wa Pili, ambaye aliamuru wake wote wa maafisa wa jeshi la King's African Rifles kupelekwa shule mara moja.
And when my father asked why, he was told she is just going to know how to read and write and she'll come back. So I went up to CEE, standard 4, I passed. Then he was told I'm going to an intermediate for another 4 years and I learn a little bit better. And then I would come back. Then fortunately, after standard 8, I passed to go to Alliance Girls.
Na sasa Kanani Esther Muiu anarudisha mkono kwa kuanzisha na kusimamia shule hii ya wasichana 70 katika juhudi za kuelimisha wasichana kama ilivyoamuriwa na Malkia Elizabeth awali. Katika shule hii bendera inapeperushwa nusu mlingoti kama ishara ya kuomboleza Malkia Elizabeth wa Pili.
Meja mstaafu Muiu ambaye alistaafu kutoka kikosi cha jeshi mwaka 1978 alijiunga na kikosi cha polisi na kuandika kitabu hiki ambacho kinazungumzia uhusiano wake na familia ya utawala wa Uingereza, Monarch. Kwa sasa Meja mstaafu Muiu na mkewe wanafanikisha kilimo katika shamba lao huko Sultan Hamud, kaunti ya Makueni. Seth Olale.